Hello dears, assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitawaonyesha jinsi ya kutengeneza lemon chili ice cream sorbet. Hizi ni ice cream ambazo hazitumii cream, za matunda freshi na kilainishi unaweza kuweka kwa mbali. Acha tuanze. Hapa nina juisi ya ndimu robo lita na sukari kikombe kimoja na nusu na robo kikombe na CMC kijiko kimoja cha chai kijaze na evaporated milk, maziwa ya evap robo kikombe na rangi hapo ya kijani utatia kiasi. Mimi nitatia kijiko kimoja cha chai na maji hapo lita 1, maji ya kawaida tu. Sasa hapo kwenye hao maji weka sukari. Baada ya kuwa sukari ishachanganyika vizuri hapo utaweka ile juisi ya ndimu. Kama ndimu zako ni kali utaweka milimita 200 za maji ya ndimu, kisha utaongeza na milimita 50 za maji. Hapo nitaweka rangi nitaweka kijiko kimoja hicho cha chai, kisha nitaweka hayo maziwa ya evaporated milk. Unaona, ukiweka hayo maziwa mchanganyiko unabadilika rangi, na pia ukija ukiweka CMC itaendelea kubadilika rangi tena kidogo. Hapo utaenda kuisaga CMC, utaweka maji kwenye mashine ya vitu vikavu, kisha utaweka hiyo CMC, halafu utaisaga kama hivyo unavyoona hapo. Ikisagika inakuwa kama hivyo. Kisha utamimina kwenye mchanganyiko. Mkono mmoja utamimina, mkono mmoja utachanganya. Hakikisha unaiweka yote, ubakishi hata kidogo. Hakikisha unaiweka yote kwenye mchanganyiko. Baada ya hapo utachanganya vizuri, kisha mchanganyiko wangu uko tayari. Nitaonyesha njia nyingine ya kutengeneza ice cream. Kama huna mashine, unaweka barafu kwenye chombo kama hivyo, halafu unaweka chombo kingine kwa juu, kisha unaweka mchanganyiko wako kwenye hizo barafu. Utanyunyiza chumvi ya unga, chumvi ya bahari ya unga kama unayo, halafu utaisonga ice cream yako, utapata ice cream yako papo kwa hapo. Lakini mimi sina chumvi ya bahari. Sasa nitauchukua mchanganyiko wangu, nitaenda kuweka kwenye friji ili ujiseti, yani ugande.
Utakuwa unasonga huku unazungurusha ile bakuli. Baada ya hapo, mimi mchanganyiko wangu naenda kuweka kwenye friji, umejiseti kama unavyoona. Nitauchanganya kwa spatula. Hiyo ndo spatula yetu, utauchanganya hapo. Kisha nilirudisha tena kwenye friji ugande zaidi kama hivyo unavyoona. Alafu sasa hapo utachukua kiasi kiasi, utaweka kwenye mashine ya vitu vikavu ili uende kuisaga kama hivyo. Hapo utaisaga ili isagike, isongeke. Usije ukasaga kwenye jagi la kawaida, itasagika, itayayuka. Isage kama humu, unaona inajipiga kama hivyo, inajisonga kama unavyoona. Mchanganyiko wako utakuwa kama hivi. Kisha utamimina kwenye chombo chako cha kuwekea. Utaweka mchanganyiko wako wa ice cream kama hivyo. Alafu utaenda kuweka kwenye friji, yani kwenye freezer, ili ijiseti igande. Kisha utaendelea kusaga mchanganyiko mwingine mpaka utakapomaliza. Alafu utauacha kwenye friji ice cream yako ijiseti kama hivyo unavyoona. Baada ya muda ice cream yangu imeshaganda, imeshajiseti kama unavyoona. Sasa hapo tutaweka kwenye chombo cha kuandalia, chombo cha kulilia, ili tuionje ice cream yetu. Hizi ndio ice cream sorbet, yaani ni ice cream za matunda freshi ambazo hazitii cream hapo. Alafu utaweka chili powder, yaani pilipili masala. Utaweka masala yote ulikuwa nayo. Ni tamu ukililia kwa chili. Hapo sasa acha tuonje. Ni tamu kwa kweli na ni fresh. Unaweza ukatengeneza ice cream hizi hata kama hauna mashine kwa kutumia mashine ya vitu vikavu. Texture yake ni nzuri kama unavyoona. Asanteni mpaka siku nyingine.